Allahumma anfa'na bilquran wa ummana bilghufran wajma'na ala al-iman. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Kitabu al-ilmi, babu fadli al-ilm. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, leo tukiwa tuingia katika kitabu ilmi, kitabu kinachozungumzia masail ya elimu peke yake. Isifahamike kwamba ni kitabu kipya, ni kile kile kitabu chetu cha Riyadhu Salihin, lakini ni katika abuabi zilizomo ndani ya kitabu kama hiki. Na katika kitabu la ilmi tutaangalia fadlu al-ilm, fadhla, ubora wa kutafuta elimu. Kwa nini elimu ikawa ni bora? Kwa sababu utakuta maisha ya mwanadamu yote yabebwa na elimu. Mwanadamu hakuna anachokifanya katika maisha yake, katika umri wake, ila elimu ndani yake inatumika. Chochote anachokifanya mwanadamu basi yakifanya ikiwa kuna elimu. Na hasa sisi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam tumeitwa ni ummatun iqra. Utakuta hata ukisoma tarikhi, wahi, jambo la kwanza lililokuja kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ni temko gani? Iqra. Kumaanisha kwamba huyu mtume anayepawa utume huu hauwezi kuenda utume wake ila kwa iqra, ila kwa elimu. Kumaanisha kwamba katika maisha yake atakayoishi katika ulimwengu kama hunu ni lazima kupatikaniwe kitu kinachoitwa nini? Al-ilmu. Katika kila jambo atakalolifanya ni lazima elimu ihusike ndani yake. Kumaanisha kwamba thuluthi mzima ya maisha ya mwanadamu inaendeshwa na nini? Al-ilm. Nini maana ya ilm? Ilm ni masdaru alima ya'lamu ilman wa jam'u ulum. Al-ilmu, taarifu al-ilm, watuambia al-lugha huwa al-ma'rifatu wal-idraku shay'in ala haqiqatihi idrakan jaziman mutabaqan lilwaqi'i, ni kukipata kitu namna kilivyo kwa uhakika wake kwa ulazima. Bimaana ni lazima sisi kama Waislamu tuweze kusoma, ni lazima sisi kama ummati Muhammad tuweze kusoma. Bila ya elimu hakuna maisha mazuri. Ama fil istilahi fil falsafa wal mantiqi idraku shay'in ala ma huwa alayhi idrakan yaqinan. Katika kauli ya falsafa na wale ahlul lugha mantiq wanasema ni kukipata kitu kwa namna kilivyo ulivyokipokea kwa yaqini, ukawa una uhakika na kile unachokitaka. Ama tukiangalia taarifu ya al-ilmu katika upande wa ulumul hadith, anatuambia huwa majmu'atun min al-ma'arifi almunadhamatu allati tuktasabu bilmulahadhati wattajriba walistidlali watahdifu ila tafsiri dhawahiri watanabuu biha. Hizi ndio taarifu. Majmu'atun min almaarif ni mkusanyiko wa vitu ambavyo kwamba, au ni mkusanyiko wa maalumat ambayo kwamba wewe wayahitajia, almunadhamatu, tena yaliyopangwa yakapangika. Hii ndio taarifu ya alilmu katika ulumul hadithia, ambayo kwamba tuktasabu bilmulahadhat, hupatikaniwa huchumwa kwa kuangaliwa kwa mulahadha wa hali ya juu, watajriba, na kwa majaribio ya haraka haraka, walistidlal, vile vile tahdifu ila tafsiri adh-dhawahir, lengo ni kwenda kutafsiri yale mambo ambayo kwamba yako dhahiri na mengineo ambayo kwamba yamefichika. Fahadha huwa taarifu al-ilm. Kwa hivyo ikiwa utatafuta, ikiwa wataka taarifu ya ilm katika falsafa na wale ahlul mantiq wanakwambia ni idraku shay'in ala ma huwa alayhi idrakan yakinan. Ama katika upande wa ulumul hadith ni majmu'atul maarifi almunadhamatu, ni mkusanyiko wa ilmu mbalimbali ambazo kwamba zimepangiliwa. Kwa hivyo hii ndiyo daur yetu ambayo kwamba tutazunguka nayo kwa muda huu ambao Mwenyezi Mungu atatujalia, na Mwenyezi Mungu atujalie tuzipate thawabu za i'tikaf. Sote tutie nia ya i'tikaf tukiwemo ndani ya msikiti kama hunu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe thawabu. Ikhwata al-Islam wal iman, ayuha talaba al-kiram wal Islam, ilmu ni kitu kikubwa sana. Ilmu sio mujarradi wa kuketi tu na kuisoma, bali miongoni mwa fadhila za ilmu ni kwamba ile elimu yataka kuombwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusione kwamba wazazi wetu wanapotutoa majumbani tukaelekea maskuli, wanapotutoa majumbani tukaenda madaris, wanapotutoa majumbani tukaenda college, wanapotutoa majumbani tukaenda katika institute yoyote unayosoma, kwamba ule mujarradi wa kutoka nyumbani na kuenda kule skuli ukenda ukapiga goti ndiyo kupata elimu, bali elimu yataka kuombwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elimu lazima ukubali kuomba kwa Mwenyezi Mungu, kumwambia kwamba ya Rabbi, mimi nataka elimu kama hini. Na maal asafi shadid, makosa makubwa yanayofanyika ni watu Kuhisabu kwamba mimi nikilala, nikiamka, nikienda nikipiga goti nitapata elimu. La, unaweza ukapiga goti miaka 20 na usitoke na kitu. Lakini elimu yataka kuombwa. Na kosa la pili ambalo kwamba sisi twalifanya ni sisi kuingoja, yani elimu kutungoja sisi, sio sisi kuingoja elimu. Au ni sisi kungoja elimu itufuate, sio sisi kuifuata elimu. Leo imekuwa mtu ataka elimu lakini ataka mwalimu aende nyumbani. Al-ilmu yu'ta wala ya'ti, elimu huendewa, elimu huzengewa, wala elimu haikuzengei wewe na mimi. Tunaposema elimu ni lazima uiombe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Al-Qur'anul Karim, Rabbi wa qul rabbi zidni ilman, wa qul rabbi zidni ilman. Wewe katika mdomo wako na mimi katika mdomo wangu, katika kutafuta elimu kwetu, lazima maneno haya tuyazungumze. Tuwe tutamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi zidni ilman, ewe Mola nizidishie elimu. Kwa hivyo tunaposema kwamba elimu yataka kuombwa, hatusemi kubahatisha, ni shahidi ndani ya Al-Qur'anul Karim. Lazima umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi zidni ilman, niongezee elimu. Kwa hivyo kila unapoamka, ikiwa waenda skuli, ikiwa waenda madrasa, hakikisha maneno haya ndugu yangu hayakutoki katika mdomo wako wewe. Isiwe utatoka tu nyumbani na kwenda skuli, wewe ni mujarrad wa kuingia na kuweka vitabu juu ya dawati na kuandika. Unaweza ukazunguka ukatoka skuli zote, lakini ukatoka hamna kitu, ni karatasi tu jeupe. Utapata certificate, lakini famal faida lishahadatik, itakuwa ile faida ya ile shahada yako ni gani? Kwa hivyo lazima elimu tuiombe. Ikhwata alislam wal iman, mwenye elimu na asokuwa na elimu hawawi sawasawa. Katika moja ya fadhila za elimu ni kwamba wewe na mimi ambao tuna alif na b hatuko sawa na yule ambaye kwamba hata hiyo alifu haijui. Tuna hatua mbali sana. Ni sawasawa na mtu ambaye kwamba yeye ashapanda yuko stea ya tatu, wewe hujakanyaga hata stea moja. Tujue kwamba fadhila ya mtu mwenye elimu na asokuwa na elimu, yule mwenye elimu ana daraja kubwa juu ya yule asokuwa na elimu, na hawawezi kulingana. Wama huwa al-istishhad? Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Je, wanakuwa sawa wale ambao wajua pamoja na wasojua? Wanalingana kweli? Huyu ajua alifu, huyu hajui. Huyu yajua be, je analingana na asojua? Yule yajua alhamdulillahi rabbil alamin, wanalingana na asoijua hiyo alhamdu? Jawabu, la yastawun, innama yatadhakkaru ulul albab. Fahamu kwamba yule ambaye ajua na yule asojua, yule anayejua ni bora kuliko yule asojua. Mimi na wewe tunajihesabu kwamba tukija madrasa twasumbuliwa, tukienda skuli twasumbuliwa, lakini Hebu tujipime kidogo tu, ni wangapi katika sisi tuna mandugu zetu hata hiyo madrasa wameihepa, leo wako vibarazani, wameketi, ayafanyayo yeye na uyafanyayo wewe ni tofauti mbali sana. Kwani wewe umeshindwa kuyafanya ayafanyayo? Hujashindwa, lakini kilichokuzuia al-ilm. Wewe ile kidogo uliyokuwa nayo ndiyo inayokupeleka katika msingi wa sawasawa, ndiyo ile inayokuonyesha kwamba huyu ndugu yangu anachokifanya si sawa. Wizani mdogo tu ambao tuko nao ndani ya nyumba. Ni wangapi katika sisi ambao kwamba leo utakwenda umwambie baba, mimi nimetwalii hapa mahala sipajui tafsiri, baba nifundishe. Baba moja kati ya mawili atakwambia, kwani wewe hukwenda madrasa? Au akwambie huyo mwalimu wako wa madrasa afanya nini na mimi namlipa. Si hayo, hazungumzi hayo kwa kupenda, ni kwamba kile unachomuonyesha yeye hakijui. Sasa kukwambia kwamba hakijui waona aibu, wala si aibu. Al-Imamu Shafi'i asema qawlu la adri nisfu al-ilm. Wewe kama hujui mwambie mwenzako sijui. Imamu Shafi'i asema temko hili tu la adri ni nusu ya elimu. Wewe ushajua, umejua nusu. Sasa baba zetu kutwambia hawajui waona ni aibu kukwambia wewe mwanawe kwamba mimi hapa mwanangu sijui, waona aibu, ndo anapatiliza kukwambia kwani wewe hukwenda madarasa leo? Wewe huo mwalimu wako afanya kazi gani? Na mimi namlipa kusomesha. Sasa hebu jipime tu kwa mnasabu wa maneno haya. Wewe umefasiri maneno mengi, neno moja mzazi ameshindwa kukufasiria au ndugu yako mkubwa ameshindwa kukufasiria, huoni kwamba wewe una ufadhila juu yake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa darajat wale ambao kwamba wamefanya nini? Wana elimu. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin, sio darajatun, darajatin, si moja, ni nyingi. Mwenyezi Mungu asema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma. Mwenyezi Mungu huwanyanyua daraja watu sampuli mbili. Mtu wa kwanza nani? Alladhina amanu, wale ambao wameamini. Na mtu wa pili atakayenyanyuliwa daraja, alladhina utul ilma, na yule ambaye amepawa elimu. Wewe na mimi ambao leo hii tuko hapa, wewe na mimi ambao kwamba twatafuta elimu, twaizengea, tujue kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu tuna daraja nyingi. Tusione kwamba twasumbuliwa, tusione kwamba twatatizwa, tusione kwamba twadhikishwa, waraushwa. La, kule kuraushwa kwako ndio ziada ya darajati, kule kusumbuliwa kwako ndio ziada ya darajati, kule kutatizwa kwako ndio ziada ya darajati. Kwa hivyo usione kwamba watatizwa, wala isikupitie katika fikra kwamba mzazi wako anapokurausha akakwambia nenda skuli, nenda madrasa, yuakutatiza. Ndugu yangu, usione katika hili kwamba watatizwa wala wasumbuliwa. La, wewe kila akikurausha basi wewe furahi kwamba wapandishwa daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Furahi kwa hilo.
Kuna watu wengi ambao wamekosa nafasi hiyo. Mimi na wewe leo tuna wazazi ambao kwamba watulilia tupate elimu. Katika sisi kuna marafiki zetu ambao wazazi wao wako hai, wanapumua, ni wazima, wana senti, lakini hayuko tayari kumlilia apate elimu. We huoni kwamba una daraja mbele ya Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo lazima tujue kwamba al-ilmu anfasu shay'in, elimu ni kitu thamani. Hakuna kitu chenye thamani kushinda elimu. Elimu ndio anfasu shay'in, elimu ni kitu chenye thamani kubwa sana. Lau mtu ataijua thamani ya elimu, basi mamake akimuamsha saa 12 kesho atamwambia niamshe saa 11. Kiamshwa 11 ataambia niamshe saa 9 usiku nipate kutalii nyumbani. Ikiwa mtu atatambua ile thamani ya nini? Ya elimu. Hadithi iliyopokelewa na Muawiya anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddini. Mtu yoyote Mwenyezi Mungu anapokupendelea wewe kheri, basi hukupa tafaquh katika dini yake, hukupa elimu ambayo kwamba wewe mwenyewe hukuitarajia. Wattaqullaha wa yuallimukum, wewe mcheni Mwenyezi Mungu kisha uone Mwenyezi Mungu lazima atakufundisha. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Aya, wewe waona kwamba ni matatizo, lakini Mwenyezi Mungu anapokupendelea wewe kheri, ndio pale unachaguliwa. Utakuta wenzako wote nyumba nzima mmezaliwa karibu watu 20 hawakusoma, umesoma, unasoma wewe peke yako. Alafu hapo hapo waona ni dhiki, ni matatizo, mbalaa, mama kusumbua, kutatiza. Ukiamshwa huku uenda jikoni walala, ukiamshwa jikoni uenda chooni wajifungia mlango. Ukija ukigongewa kule watoka uenda ingia chini ya mvungu. Lakini wasahau kwamba kile unachoamshiwa, kile unachosumbuliwa nacho, anfasu shay, ni kitu chenye thamani. Mwenyezi Mungu amekuchagua, amekupendelea wewe kheri, ndio maana unasomeshwa hiyo elimu. Kesho na kesho kutwa uwe ni mtu bora mbele ya umma, uwe ni mtu wathaminiwa mbele ya umma, uwe ni mtu wapigiwa mfano kwa sababu ya elimu. Hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Mas'ud asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fi ithnataini, rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq, wa rajulun atahu Allahu al-hikmata fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha. Mwenyezi Mungu ameweka hasad katika vitu viwili. Hatuzungumzi hasad ile mbovu, zawalu ni'mati akhika, la. Hasad ya hapa tunayoizungumza, Mtume aliyoizungumza asema ni hasad, walmuradu bil hasad alghibta. Ghibta ni nini? Ghibta tamanni ni'mati llahi ala alabdi an takuna mithlahu, wewe ni kutamani neema ya Mwenyezi Mungu alomneemesha nayo mja mwenzako, na wewe uwe mfano wake, sio ile kutamani kuondokewa yule mwenzako, sio kutamani kwamba fulani ana neema fulani basi natamani muondokee yeye akose na mimi nikose. La, ni bali utamani kwamba Mwenyezi Mungu amempa mtu fulani neema fulani, na mimi Mwenyezi Mungu anipe neema ile na mimi nifanye kama alivyofanya fulani. Hiyo ndio ghibta na ndiyo hasadi aliyoitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii. Kasema hasadi ni katika mambo mawili.
Kuona mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali akamsaliti mali yale akayatumia katika njia ya Mwenyezi Mungu, yakapotea kwa ajili ya kuyatumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ya pili ni kuwa na hasad, kuwa na ghibta, kumuona mtu fulani anajua, ana elimu, Mwenyezi Mungu atahu alhikmata fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha. Mwenyezi Mungu amempa hikma mtu fulani, waman utiya alhikma fakad utiya khairan kathira. Wewe ukipawa hikma umepawa kheri kubwa. Miongoni mwa almufassirun wanaifasiri alhikma iliyotajwa hapa, kuna wengine wanasema hikma ya hapa alilm, hikma alilmu. Ukipawa elimu ukawa unaitumia elimu kama ile na unaifundisha wengine, basi ujue wewe ni mtu bora, wewe watakiwa kupigiwa mfano. Sasa Mtume anasema ukimuona mtu amepawa elimu akawa yuaitumia elimu ile kuihukumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na huku yuaifundisha watu wengine, basi na wewe tamani uwe kama yeye. Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule anayejifundisha Qur'ani akaijua na yeye akaifundisha. Wewe wajua alifu, kuna mwenzako hajui alifu, mfundishe aijue hiyo alifu. Wewe wajua alhamdu, kuna mwenzako hajui alhamdu, mfundishe yule asojua alhamdu na yeye aijue. Kila unapomfundisha na wewe ndio wazidisha elimu ndani yako. Lakini tusisahau waqul rabbi zidni ilma. Kadiri unavyolifanya hilo, wewe na wewe kuwa wamuomba Mwenyezi Mungu akuzidishie nini? Elimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atupigia mfano wa mtu ambaye ameisoma elimu anaijua na mwingine haijui. Akatwambia katika hadithi iliyopokelewa na Abi Musa al-Ash'ari, qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal-ilm kamathali ghaythin asaba ardan fakanat minha ta'ifatun tayyibatun qabilat al-ma'a fa'anbatat al-kala'a wal-'ushba al-kathira wa kana minha ajadibu amsakat al-ma'a fanafa'a Allahu biha an-nasa fasharibu minha wasaqaw wazara'u wa asaba ta'ifatun mithla minha ukhra innama hiya qi'anun la tumsiku ma'an wala tumbitu kala'a fadhalika mathalu man faqqaha fi dini llahi wa nafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi fa'alima wa 'allama wa mathalu man lam yarfa' bidhalika ra'san wa lam yaqbal huda Allahi alladhi ursiltu bihi. Mtume asema mfano wa lile jambo nililotumwa nalo. Mtume ametumwa na nini? Uislamu. Na Uislamu wote ni lazima kupatikaniwe al-ilmu ndani yake. Tena anasema minal huda, kutokamana na uongofu, wal ilmu. Mambo mawili, alhuda wal ilm. Alhuda la yati illa bil ilm, uongofu hauji ila kwa kuusoma na kuujua. Wal ilmu, na Mtume asema akaifanyia takhsisan, kuonyesha kwamba al ilmu shay'un ahammu wal ilm, na elimu. Akasemaje? Asema ni mfano wa mvua iliyonyesha. Mwenyezi Mungu baada ya kuinyosheleza mvua ile katika ardhi. Katika ardhi kama ile kuna vipote karibu vitatu au viwili. Kipote cha kwanza, taifatun tayyiba, kuna sehemu katika ile ardhi kuna kipote ambacho kwamba ni sehemu mzuri, imekubali kupokea maji. Faambatatil kala, ikamezesha nyasi, walushb, na mimea tofauti tofauti. Wakana minha ajadib, sehemu ya pili ilikuwa ardhi kama ile ina sehemu ya mabonde, ajadib, vidimbwi ambavyo kwamba amsakatil maa, vidimbwi vile vikazuia nini? Maji. Mukhtar, vidimbwi vile vikazuia maji. Fanafaa Allahu biha nnasa, Mwenyezi Mungu akanufaisha kwa vidimbwi hivyo vya maji watu. Manufaa gani? Fasharibu, wamepata maji ya kunywa. Leo tukisema maji yanayokaa kwenye vibonde katika maeneo ya mashambani, kuna watu wapata dharubu. Mimi na wewe leo ni kwenda kufungua mfereji alafu tutachezea maji. Kuna watu wanatembea maeneo marefu kutafuta maji, na akienda ni vidimbwi wamekunywa wanyama na wao wanywe. Kwa hivyo ardhi kama ile ikazuia maji yale, Mwenyezi Mungu akawanufaisha watu kupitia maji yale yaliyozuilika katika yale mabonde. Sharibu, wamekunywa, wasakau, wakanywesha wanyama wao, wazarau, wakalima kupitia maji yale. Wakafanya mambo mangapi? Matatu: kunywa, kulima na kunywesha wanyama wao wanaowafuga. Huyu ni sehemu wa kwanza. Ya pili ni sehemu katika ardhi kama ile, inama hiya qi'anun, ni ardhi ambayo ni ngumu, haina hata mabonde wala hainywi maji, sehemu ya desert, haimezeshi chochote. La tumsiku maan, haizuii maji, hakuna mabonde ya kuzuilika maji. Maji yakinyesha, mvua ikishakunyesha, maji yote yanakwenda, yenye kumezwa na mchanga yashamezwa. Ardhi kama ile haimezeshi chochote, haiweki maji. Wala tumbitu kalaa fadhalika mathalu, Mtume akasema huo ni mfano. Mfano gani? Yule mwenye ardhi ambayo imekubali maji, ikazuia maji kwenye mabonde, ikanufaisha watu, wakanwa, wakanywesha wanyama, wakaweza kulima. Mfano huo ni mfano wa mtu gani? Mtume asema man faquha fi dinillahi, ni mfano wa mimi na wewe ambao tumeisoma dini ya Mwenyezi Mungu. Wanafaahu ma ba'athani Allahu bihi min alilmi fa'alima wa 'allama, ni mfano wa mtu ambaye amesoma zikasomeka na yeye akasomesha. Amesoma akajua na yeye akafanya nini? Akasomesha. Kwa hivyo ni mtu amesoma, ndio ile ardhi ambayo ni mzuri, amekubali kusoma kisha akakubali kusomesha. Ardhi yenyewe imekubali kuzuia ile elimu. Yeye madamu amekubali kusoma na akakubali kubeba elimu, kisha fasharibu wasakau wazara, wakaja watu baada yake yeye wakasoma kwake, wakapata elimu kwa manufaa ya yeye kusoma. Kwa hivyo al-ilm ni kitu bora sana, ni kitu thamani sana. Lazima tuwe na ihtimam wakati wa kutafuta nini? Al-ilm. Tuwe na nia ya kwamba tusoma kwa ajili ya kunufaisha. Ndio utakuta tunafundishwa ile nia ya al-Imamu Shafi'i.
Kwamba tukiingia darasani tusome kila siku tuikariri, ni kwa sababu iwe nia yako ni khalisatan liwajhi llahi lkarim, iwe wasoma kwa ajili ya kunufaisha umma, hausomi riaan linnas. Usiwe unasoma kwa ajili ya kutajwa, usiwe unasoma kwa ajili ya kutaka kuzungumzwa kwamba una elimu, la, bali usome kwa ajili ya kutaka kunufaisha umma, kutaka kuwatoa umma katika dhulmatul jahli, kuwaleta katika nurul huda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutueleza kwamba elimu ni kitu bora. Hadithi iliyopokelewa na Sahal bin Saad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, alimwambia Sayyidina Ali, amwambia nini? Wa fa wallahi la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'ami. Mtume amwambia Sayyidina Ali, ya Ali, fa wallahi, ewe Ali, naapa kwa Mwenyezi Mungu, la an yahdiya Allahu bika, kwamba wallahi, tukuta hapa kumeletwa vitu vingapi? Vitatu, taukidi tatu zimeletwa. Fa wallahi, wallahi naapa, kisha la an nun taukidun khafifa, yahdi Allahu bika rajulan wahida, wallahi Mwenyezi Mungu ikiwa atamuongoza mtu mmoja tu kwa sababu yako wewe Ali, khairun, ni bora zaidi, min humurin ni'ami, kushinda kumiliki ngamia wekundu. Wakati huo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba, mtu akimiliki ngamia wa rangi nyekundu, basi amemiliki kitu cha thamani sana. Ni sawasawa na sasa hivi mtu alomiliki magorofa ya kisawasawa, alomiliki kampuni zilizokuwa za tajika, alomiliki gari yenye thamani ambayo kwamba hakuna anayeweza kuimiliki, ila akiimiliki wewe uko matatani mpaka utafute mabodyguard. Na wewe ambaye kwamba waisoma elimu ni mtu bora zaidi, wewe ndio unastahiki kuwa na bodyguard hata kushinda rais. Yule anayesoma elimu ni mtu anayetakiwa kuwa na mabodyguard kushinda rais, kwa sababu ni mtu amebeba kitu cha thamani, ni mtu amebeba kitu cha thamani kubwa hata kushinda ule urais. Al-ilm, umebeba elimu. Kwa hivyo Mtume amwambia Saidina Ali, ikiwa kwa sababu yako wewe tu ataongoka mtu mmoja, basi ni bora zaidi kushinda mtu alomiliki ngamia wekundu, yani alomiliki vitu vya thamani. Leo tu ukamiliki dhahabu moja tu, dhahabu kipande tena, si dhahabu kamili, kipande, utajisikia vipi? Hata madrasa utasema mimi basi sitaki kusoma tena, sitaki elimu tena mimi, kwa heri, shapata mamilioni ya senti. Kwa sababu gani? Wajua umemiliki dhahabu, kwa sababu ni kitu cha thamani. Mtu akamiliki tu almasi moja kipande, asema mimi mbasi, umaskini kwa heri, hakuna atakayeniweza. Hawezi hata kuishi Kilifi Kona, wala hawezi kuishi Kereketa wala Nyali, atatafuta sehemu nyingine aende Vipingo kule, sehemu ya matajiri. Kwa sababu gani? Amemiliki nini? Amemiliki almasi kipande. Kefu yule aliyomiliki elimu ni nani mbele ya umma? Ni mtu mkubwa. Huyu Ali ambaye anaambiwa hivi ndiyo yule Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alomsifu akasema nini? Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha, mimi ndiyo mji wa elimu na Sayyidina Ali ndio nini? Ndio mlango wa elimu. Bimaana wewe ukitaka kujua masaili yako kabla hujafika kwa Mtume, pita kwa Ali kwanza. Kwani ukitaka kuingia nyumbani wapita napo? Sio ingia na mlangoni? Pita kwa Sayyidina Ali ulize pale. Kitaka masala yako pita pale ulize upate majibu. Akikosa Sayyidina Ali majibu, ukiona hujatosheka kwa Sayyidina Ali, sasa ingia ndani ya mji wa elimu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amwambia maneno haya kwamba wewe ikiwa ataongoka mtu mmoja itakuwa ni bora zaidi kushinda mtu kumiliki vitu vya thamani. Mimi na wewe tumebeba elimu. Wewe kutoka uko raudha unajua vitu vingapi? Ukaja awal, ukaja thani, ukaja na thalith, mpaka sasa hivi pengine uko thalith mutawassit au uko thanawia, umejua vingapi? Kuna wangapi kule mtaani ambao hawajui hivyo unavyovijua wewe? Kuna wangapi ndugu zetu hasa hawavijui hivi tunavyovijua sisi? Ni bora kwetu sisi, sisi ni watu bora, twatakiwa sasa tufanye da'wa kwa wale ambao sasa hawajui. Mama zetu, baba zetu, ndugu zetu, mahale zetu, khalati zetu, wote hawa twatakiwa tuwafanyie, tuwaelimishe, na wa kuwaelimisha ni mimi na wewe, kwa kupitia hii elimu ambayo tumeibeba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, balighu anni walau aya, balighu anni walau aya. Al-Imam an-Nawawi akifasiri maneno haya asema walau aya, walau shay'an qalila, japo ni kitu kidogo. Wakijua wewe wajua kilma kimoja, basi mfundishe yule mwenzako. Baligh, wewe wajua alifu, baligh. Wewe wajua be, baligh. Yani kile unachokijua wewe basi msomeshe na asiyejua. Si lazima utafute elimu usome mpaka uwe dokta. La, kile unachokijua wewe mjuze mwenzako. Ndiyo hii balighu anni walau aya. Kisha Mtume Muhammad akaendelea akasema, wahadithu an bani Israila wala haraj, elezeni visa vya Bani Israila, hakuna makosa. Lakini Mtume mbele akatoa indhar, waman kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa mak'adahu minan nar. Katika kufikisha kwako usizungumze hadithi ambayo sio katika hadithi za Bwana Mtume. Wewe fikisha ile hadithi ya Mtume, wewe fikisha kile ambacho Mtume amezungumza, usifikishe asichokizungumza ukakinasibisha kwake. Ikiwa sio cha Mtume usikinasibishe kwa Mtume. Hivi ndivyo alivyotuambia Mtume Muhammad. Katika moja ya fadhila za kutafuta elimu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia kwamba hii kutafuta elimu ni moja katika njia ya kwenda peponi. Katika fadhila za kutafuta elimu ni moja katika njia ya kwenda wapi? Peponi. Hadithi iliyopokelewa na Saidina Abu Huraira asema, Mtume asema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, yoyote atakayefuata njia, atakayeandama njia, akawa njia ile aliyoifuata, la yatlubu shay'an akhar, hafuati kitu chochote, haandamii kitu chochote, bali yaltamisu fihi ilman, katika njia anayoitembea yeye ni kwamba yatafuta elimu katika njia ile, basi Mwenyezi Mungu sahala Allahu lahu, Mwenyezi Mungu atamsalishia mtu huyu bihi, kwa njia hiyo aloishika, Tariqan ila aljanna, itakuwa njia yake ya kwenda peponi ni sahali. Kwa sababu gani? Itakuwa usahali kwa njia gani? Kwa sababu ukisoma utaepukana na yale mabaya ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Ukisoma utafanya yale mazuri Mwenyezi Mungu aliyoyaamrisha. Ndipo pale utakapokwenda kuingia wapi? Peponi, utakapoepushwa na moto. Kwa hivyo katika utafutaji wetu wa elimu tusione, twarudi pale pale kwamba tusione kwamba tunapoitafuta elimu na hasatan ilmu akhira hii ni ambayo twaisoma madaris, tusione kwamba twataabishwa, twadhikishwa, twasumbuliwa, bali hadha huwa tariqun ila aljanna, hii ni ndiyo njia ya peponi. Hii ni ndiyo njia ya kwenda wapi? Ndio njia ya kwenda peponi, ndio usahali. Katika fadhila ambazo kwamba mtu anayetafuta elimu anakwenda kuzipata wakati atakapofariki, na ili hali ameacha kijana alomsomesha, basi atakuwa yapata zile thawabu. Kila yule kijana akinufaika na ile elimu alomsomesha, yeye atakuwa yanufaika na elimu kama ile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokelewa Saidina Abu Huraira asema, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath, sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Zamani anapofariki mtu, wewe umekufa, katika ulimwengu wewe ulikuwa ukiswali, ulikuwa ukifunga, ulikuwa ukitoa zaka, ulikuwa unakwenda hija mara kwa mara, ulikuwa ukitoa sadakat, ulikuwa unazungumza na watu vizuri, ulikuwa unafurahisha watu, ulikuwa ukifanya yote mambo mazuri. Haya yote uliokuwa ukiyafanya, ukishakufa tu pale malakul mauti akija akisha kuivuta roho akiitoa tu, kila kitu intaha. Swala ndio mwisho, zaka ndio mwisho, sadakati ndio mwisho. Kila amali uliokuwa ukiifanya inqata, pale ndio mwisho wako na zile amali kuzifanya wewe mwenyewe, ushakatikiwa, hakuna tena utakwenda kupata zile thawabu ulizozifanya. Sasa kilichobakia ni nini? Illa min thalath, isipokuwa vitu vitatu. Hivi vitu vitatu ni gani na gani? Akasema sadaqatin jariyatin, ni sadaka ya milele yenye kuendelea. Lakini suala litakuja, je, sadaqatin jariya utaifanya, utaitoa bila ya elimu? Si mpaka ujue ndipo sasa uende ukafanya hiyo sadaqatin jariya. Wewe wataka kuweka wakfu, mpaka usome zile shurutul wakfi. Ukishakujua ndio ufanye nini? Uweke ile wakfu. Kwa hivyo lazima elimu ingie hapo. Kisha Mtume jambo la pili akasema nini? Au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu ambayo kwamba itachukuliwa manufaa, elimu ambayo kwamba watu watanufaika nayo. Mathalan, wewe ulikuwa ni msomi ukasomesha wanafunzi, wanafunzi wale wakawa wapata mablagh ya kujikimu maisha yao kwa kupitia elimu yako wewe uliosomesha. Au ilmin yuntafa'u bihi, wewe hukuwa na elimu lakini ulikuwa na senti, ukazitumia senti zile kusomesha mtoto, akawa mtoto yule yuwapata manufaa kwa kupitia pesa ile aloitumia kwenye ilmu ulioiwekeza wewe. Au ilmin yuntafa'u bihi, elimu yenye kuchukuliwa manufaa. Huyu mtoto kila anaponufaika na ile elimu aliyoisoma kwa kupitia pesa zako, na wewe wapata faida. Faida gani? Athawab. Au waladin salihin yad'u lahu, Au mtoto mwema atakayemuombea dua. Huyo mtoto mwema atakuwa ni mtoto tu akishakuzaliwa basi ni mwema, aachwe hivyo hivyo? La, lazima asomeshwe ndiyo aweze kuwa mtoto mwema. Lazima apitie katika marhalatul ilm, apitie katika marhala ya kusoma, asome ndiyo aijue, ndiyo kesho na kesho kutwa mzazi wake akifariki ana uwezo wa kukaa akamwambia Allahumma ighfir li abi, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, Allahumma awsil ilayhi thawaba dhalik. Ataweza kulifanya hili. Lakini ikiwa mtoto yule hajui, hautopata. Na ni wangapi watoto wangapi ambao kwamba twawaona mzazi akishakufa hutoa maneno husema baba amekufa na lake limeisha, kwa heri, faqul ala dunya salam. Wewe umekufa basi shauri yako, utajua mwenyewe uko mbele ya safari. Yani mtoto na yeye amefikia hadi kusema hivyo. Kwa nini lililomfikisha kusema hivi ni lipi? Ni kwa sababu hakupata marhalatul ilmiya, hakuingia katika marhala ya kusoma, ndiyo akawa waladun salih, atakuwa ni waladun ghairu salih. Kwa hivyo faida au fadhila ni kumsomesha yule mtoto aweze kuweza kukunufaisha wewe katika ulimwengu kama hunu. Miongoni mwa fadhila za elimu ni mtu anapokuwa katika talibul ilm, tariqul ilmi, huwa anaandikiwa thawabu za mtu aliyoko katika fisabilillah. Yani wewe unatoka nyumbani waja madrasa, mguu mosi mguu pili, mpaka kufika madrasa na kusoma na kurudi kwenu, wewe waandikiwa thawabu za mtu anayepigana jihadi, waandikiwa thawabu za mtu aliotoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad, hadithi iliyopokelewa na Anas, anasema man kharaja fi talabil ilmi kana fi sabilillahi hatta yarji'a, mwenye kutoka kwa ajili ya kwenda kutafuta nini? Elimu. Mwenye kutoka kwa ajili ya kwenda kutafuta elimu, basi anakuwa yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu, yani anaandikiwa thawabu za fi sabilillahi hatta yarjia, mpaka atakaporudi kwao. Kwa mfano sisi ambao tuko hapa, tuko katika sahatil ilm, kutoka tumetoka majumbani mpaka sasa hivi, mpaka turudi majumbani kwetu, sisi twapata thawabu za fi sabilillah, tuandikiwa thawabu kwamba tuko katika nini? Fi sabilillah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, hadithi iliyopokelewa na Abi Umama, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fadlul alimi ala alabidi kafadli ala adnakum. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allaha wa malaikatahu wa ahla as-samawati wal ardi hatta an-namlata fi hujriha wa hatta al-huta la yusalluna ala muallimi nnasi alkhaira. Allah, katika fadla za mtu anazozipata mtu ambaye anayewasomesha au amesoma au yuko katika kutafuta elimu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba ubora wa mtu mwenye elimu ni ala al-abid, kwa yule alokuwa ni abid, kwa mtu ambaye kwamba yafanya ibada, ni sawa, ni kama ubora wangu mimi Mtume, ala adnakum, kwa waliokuwa chini yenu. Yani mtu anayefanya ibadati ikiwa hana elimu yoyote, hamna kitu, lakini yule mwenye elimu anakuwa ni bora kumshinda yule anayefanya ibada bila ya elimu. Ndio siku moja na bwana mmoja aliingia msikitini kuswali. Katika swala kama ile, pale kando kuna bwana mmoja mwanachuoni amelala. Ibilisi akaja dirishani, akawa huzengea namna ya kumharibia yule lile zuka linaloswali, kwa sababu ni zuka halijui lolote. Katika hali kama ile, bwana mmoja akamuona, akamuuliza, kunani, mbona wazunguka zunguka hapa wewe? Ya adu wallah, mbona wazunguka zunguka msikitini hapa? Asema ndiyo, kuna rafiki yangu hapa namgoja, namtaka ule rafiki yangu. Asema sasa kinachokushinda nini? Mlango uko wazi, ingia. Asema acha machezo wewe bana, mimi nataka kumpoteza yule rafiki yangu, lakini tatizo wamuona huyu aliyelala huyu, huyu hajalala huyu, huyu nitakapomharibia yule, huyu atainuka atamrekebisha yule, nitakuwa nimefanya kazi ya blanda. Ni sawa na kuchukua moto niuwashe, alafu nichukue ndoo ya maji nimwage pale kwenye moto, moto utaendelea kuwaka, sio? Sasa mimi nitakapomharibia huyu mwanachuoni aliyoko hapa atainuka amrekebishe yule, atakuwa amemfundisha. Kwa hivyo ikawa Ibilisi amuogopa mwanachuoni, haogopi yule anayeswali. Kwani yule anayeswali na huyu aliyelala mwanachuoni, nani mbora? Ni huyu mwanachuoni aliyelala, kwa sababu amebeba elimu. Yule yaswali kwa kuwa ni sala, hajui akifanyacho, aenda tu piga mapresapsi yake pale, ainuke ende zake. Kwa hivyo Ibilisi alikuwa anaogopa mwanachuoni kushinda yule anayeswali. Wakati anayeswali wazungumza na nani? Na Mungu. Lakini Ibilisi hamuogopi anayezungumza na Mungu, yuogopa aliyelala. Ha, mimi na wewe ambao kwamba twaja kila siku twasoma, Ibilisi, maibilisi wangapi hutuogopa? Wengi. Lakini twailitambua hilo. Kwa hivyo Mtume akasema, kisha akaendelea kusema, akasema Mwenyezi Mungu na malaika wake. Angalia fadhila unayoipata wewe mwenye kutafuta elimu, wewe talibul ilmi, ambao twatoka majumbani kwetu twatukua hatua moja mbili mpaka madrasa mpaka skuli. Mtume asema hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake na watu wa mbinguni. Watu wa mbinguni kina nani? Malaika, eh? Na wa ardhini hawa wale maulama wanaotambua, wale ahlul dhaka ulul albabi wanaoelewa. Kisha asema hata namlata fi hujriha, mpaka wale chunguchungu walioko ndani ya shimo lao. Wewe ukipita ukimwona tungutungu wa mfinyanga wa muua, wacha kumuua chunguchungu, usimuue chunguchungu. Sikiza vizuri hapa, wewe ukimwona tungutungu tayari wamuua, usiue. Mtume asema katika vidudu ambavyo havifai kuuawa, mmoja ni tungutungu, hafai kuuawa mpaka ikiwa pengine amekuuma. Faman i'tada fa'tadu alayhi, huyo amekuuma ndiyo, lakini usimuone tu ajitembelea ukamkanyaga. Wewe hukuisoma Qur'ani, tungutungu amuona Nabii Allah Suleiman yuaja na jeshi lake, awambia nini? Ya ayatuhan namlu udkhulu masakinakum, kisha anatoa udhuru ya kuambia ingieni kwenye majumba yenu. Udhuru wake nini? La yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Sasa ikiwa tungutungu ni msomi, ajua fadhila ya elimu, akawaambia wale wenzake, wewe ukimwona Usimuue kuanzia leo. Sasa angalia hapa, Mtume asema hata namlata fi hujuriha, tungutungu aliyoko ndani ya shimo lake, wa hata alhuta, wale samaki walioko katika bahari, la yusalluna, wallahi wanakutakia rehma wewe ambaye watafuta elimu. La yusalluna ala muallimi nnasi alkhaira, wanamtakia rehma yule anayewafundisha watu, yule anayetafuta elimu, wanamtakia rahma, yani wanakuombea maghfira, wanakuombea mpaka kwa Mwenyezi Mungu kwamba upate elimu. Sasa wewe ukimwona tungutungu wamuua, wakati tungutungu akuombea wewe kwa Mungu upate elimu. Ndio fadhila tunayomlipa, eh? Hata madrasa mtu akimwona tungutungu humfinya, tungutungu huyu ashamuua. Ujuaje yule amekuja kusoma pale? Huenda wewe kuna vitu huvijui, yeye amekuja kuvisoma. Na pia vile vile la yusalluna alaik, wanakutakia rehma kwa Mwenyezi Mungu, wewe enda kumfinyanga muua. Tukimalizia kuonyesha kwamba al-ilmu anfasu shay, elimu ndio kitu bora zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an min an-nas walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulamai hatta idha lam yabqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adallu. Katika kuonyesha kwamba ilmu ndiyo kitu kikubwa, ni kitu chenye thamani, katika jambo la kwanza litakaloondoshwa basi moja ni elimu. Moja katika mambo yatakayoondoshwa katika ulimwengu ni elimu. Na Mtume asema Mwenyezi Mungu katika kuiondosha elimu hatoiondosha hivi hivi, hatoiondosha tu elimu akakupokonya elimu, la, bali Mwenyezi Mungu kuiondoa elimu kwa watu biqabdhil ulamai, atawaondosha wale maulama, kufa kwa kukithiri kufariki kwa wanavyuoni. Ukiona wanavyuoni wanakufa kufa wengi, jua elimu yaenda. Kisha hata la yabka, mpaka kusibakie katika umma maulama, wasibakie wanavyuoni, wasibakie watu wenye kujua. Ittakhadha nnasu ruusan juhalan, watu wataangalia ile mijitu mijinga mijinga ambayo haijui. Ndio watu wa leo. Mtu amesoma alifu anaenda kuwa ni shekhe, anaenda kufutu masala. Kiulizwa suala yeye afutu, hakuna dalili, hakuna istishhadi, hakuna, yeye ajibu tu tena na kujiweka mitandaoni. La ilaha illa Allah. Tena Mtume anasema nini? Faaftau, wakatoa fatwa bighairi ilm, bila ya elimu. Fadhallu, kwanza wao wenyewe fadhallu, hupotea wao wenyewe wa kwanza. Faadhallu, kisha wakapoteza na wanaowafuata. Kwa hivyo ikhwat alislam wal iman, leo tumejifunza fadhila za elimu, kuonyesha kwamba mtu yoyote anayetafuta elimu, anayesoma, basi asijione kwamba ni idhlali anaipata, bali ajue kwamba ni mtu bora katika mujtama, ni mtu bora mbele ya Mwenyezi Mungu, anapata daraja kubwa. Na vile vile wasia mkubwa ambao nitakaotoa leo hii, tukiondoka hapa tuwe ndimi zetu ni ratban biqauli rabbi zidni ilman, ya Rabbi nizidishie elimu. Kila siku ukiamka, ukiwa uko macho, ukimaliza swala, ukiwa wafanya, yani wewe kuwa mwingi wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzidishia elimu.